Hello and hello again bana, mimi ni VOS Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na CLAM VEVO, moja ya upcoming comedian. Sasa hivi ukisema ni upcoming ni kama utakuwa unazingua hivi, kutokana na numbers ambazo tunazizungumzia kwenye platform tofauti tofauti za mitandao ya kijamii huko. Unazungumzia Instagram sasa hivi Clam ana zaidi ya followers milioni 1, na ukitizama YouTube katika channel yake ya YouTube ana zaidi ya subscribers 762,000 mpaka tarehe ya leo ya tarehe 17, au sio, mwezi Septemba 2023. Sasa kama unafuatilia filamu ama tamthilia inayoendelea kwenye channel yake, kuna tamthilia inaitwa Best Friend, au sio? Ukitizama sasa hivi tunazungumzia zimeshatembea kama episode kama 4 hivi, sio? Lakini mle ndani kuna mambo mengi sana, mahusiano nini, vurugu za hapa na pale. Sasa unamtizama yule dada ambaye anavaa shungi Sasha kwenye Best Friend kacheza mule. Kuna kitu bado mashabiki wanazidi kujiuliza, ukiachana na filamu ni kama hawa watu wana ukaribu zaidi. Utakumbuka katika filamu ya Big Boss alihappen mle Sasha, na alitumia jina lingine, I think nimelisahau kidogo, lakini mle ndani alionekana alitumiwa na yule bibi, of course alitumiwa na yule bibi kama kumhitaji kimapenzi. Lakini pia hata kuna scene ofisini fulani hivi inaonekana kama Sasha anatamani kudate na Mwamba. Lakini pia katika filamu hii ama tamthilia hii ya Best Friend tunamuona Sasha akiwa na ukaribu zaidi na Clam. Sasa tunapata taswira nyingine hivi, ina maana wahusika ambao yuko nao Clam ameona huyu ndo anahitaji kuparticipate katika engo za kimahusiano, why asiwe mtu mwingine, yeah? Tumeona akiwa na shoot na wadada tofauti tofauti, lakini why kwa muda huu CLAM VEVO amebezi sana na huyu Sasha. Sasa nikasema nataka nipate maoni yako wewe ambaye unaitizama tamthilia ya Best Friend, lakini pia umeshaitizama tamthilia, I mean film ni single movie ile ya Big Boss. Unaambia ukaribu wa Sasha kwa maana yule dada na CLAM VEVO uko vipi? Unafikiri hawa watu wapo katika mahusiano? Na kama wapo katika mahusiano na watazama katika engo ipi, au sio? Lakini pia kama hawapo katika mahusiano, nini comments yako kutokana na filamu hiyo walivyocheza? Unafikiri wanaendana? Na kama wanaendana, nini mtizamo wako pia, au sio? Sasa hebu niweke comments yako hapo, and then nikirudi nitarudi na kitu kingine tena, au sio bana? Mimi ni VOS Voice of Siraji, comment yako muhimu sana. I'm sign out.